Kuna video nyingi sana ambazo zimeweza kuongelea kuhusiana na masuala yanayohusiana na Freemasonry, na kuna makala mbalimbali ambazo pia zimeongelea masuala ya Freemason kwa ujumla, na wengine wakaongelea kuhusiana na wasanii na wengine wakitaja majina kuhusiana na wasanii ambao wanahisiwa kuwepo kwenye Freemason. Ukweli ni kwamba uhakika wa nani na nani yupo Freemasonry haupo, lakini kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba mtu huyu anaweza akawa muumini wa Freemasonry au akawa Illuminati. Na moja kati ya Watanzania ambao wamekuwa wakinyoshewa vidole sana ni msanii namba 1 kwa ukubwa Tanzania, Diamond Platnumz. Ameweza kunyoshewa sana vidole kuhusiana na yeye kuhusiana na kujihusisha na imani ya kuwa Freemasonry. Video hii hapa ni mahususi kwa ajili ya kutoa sababu tatu kwa nini Diamond anatajwa kuwa Freemasonry. Tukianza na sababu ya kwanza, ushahidi wa picha. Kuna picha nyingi sana zimekuwa zikitrend za Diamond, hasa zile za zamani na za hivi sasa, akionyesha wazi wazi alama za Freemasonry, akionyesha alama hizo kwenye vidole na kwenye vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akivivaa. Na kati ya moja ambayo picha iliweza kuzua mjadala kwa miaka mingi ya nyuma, ambapo ilikadiriwa kwamba Diamond ndio alikuwa ametoka kujiunga katika imani hiyo ya Freemasonry, ni picha hii hapa ambayo anaonekana akiwa ameweka pozi la pyramid na mzungu ambaye yeye mwenyewe alidai kwamba hakujua kama hilo pozi ni la Freemasonry na ilitokea tu. Lakini watu wakajiuliza, inakuwaje mtu mliyevaa nguo za aina za rangi moja na mkaweka pozi la aina moja na mnaonekana kufahamiana, useme ulikuwa hujui maana ya pozi hilo? Picha hiyo ikaleta maswali na kumfanya Diamond aonekane ni muumini wa Freemasonry. Sababu namba 2 ni fuvu la binadamu ambalo lilikuwepo katika ofisi ya Diamond. Tukianza ofisi za Wasafi pale Sinza, Diamond alikubali kwamba kuna fuvu ambalo ni la binadamu halisi, kwa sababu kulikuwa na mafuvu mawili katika ofisi yake, na fuvu moja alisema ni la binadamu wa ukweli kabisa. Na maswali yakaja, inakuwaje binadamu wa kawaida akaweza kuweka pambo ndani kwake au ofisini kwake la binadamu wa kawaida ambaye alikwisha fariki? Hii ilionyesha ni jinsi gani Diamond anajihusisha na masuala ya Freemasonry. Hivyo maswali mengi yakawa kwake na akashindwa kuyajibu, akaishia kusema kwamba ni urembo tu ameamua kuweka. Lakini mpaka sasa ni Mtanzania pekee ambaye anafahamika ana fuvu la binadamu ambalo ameliweka kama pambo ofisini kwake. Sababu namba 3 ni kushindwa katika sakata lake pamoja na mchungaji Gwajima. Tukikumbuka katika sakata ambalo lilikuwa likihusisha kurushana maneno kati ya kiongozi mmoja wa jijini Dar es Salaam pamoja na mchungaji au tuseme Bishop Gwajima, ambapo Diamond aliweza kutoa wimbo wake ambao katika moja ya mashairi aliweza kuzungumzia ugomvi huo kati ya mchungaji huyo na kiongozi, na baada ya hapo mchungaji huyo akaweza kusimama, Gwajima aliweza kusimama kwenye madhabahu yake na akaanza kuongelea kuhusiana na Diamond. Akasema kwamba atataja siku ambayo Diamond amejiunga Freemasonry, ametoa kafara kiasi gani, atatoa na picha na vitu kama hivyo. Na kutokana na tishio hilo watu wengi walitahamaki na kusema kwamba na kuwa tayari kusubiria nini ambacho Gwajima angeweza kusema. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, Diamond aliweza kuomba msamaha kabla mchungaji Gwajima hajaweza kuongea kuhusiana na jinsi Diamond alijiunga Freemasonry ama na jinsi gani aliweza kutoa kafara zake za Freemasonry. Na hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba Diamond kweli yuko Freemason, na ilizua maswali kwamba watu wakasema kwamba Diamond kweli yuko Freemason, kwa nini ameshindwa kujitetea? Tunafahamu kwamba kwenye issue nyingi ambazo Diamond amekuwa akihusishwa nazo, amekuwa akijitokeza mbele na kuweza kuzikanusha au kuziongelea, lakini kuhusiana na issue hii Diamond alinyamaza kimya na akaomba msamaha. Na kwa kashfa ya mtu kuhusianishwa na Freemasonry na kutoa kafara sio jambo la kuvumilika. Ingekuwa ni mtu ambaye hayuko katika imani hiyo, angeweza kusema kwamba mimi sipo katika imani hiyo, na angeweza kuruhusu kwamba Gwajima aweze kutoa ushahidi huo. Lakini Diamond aliogopa na akaomba msamaha, na hiyo ikafanya watu wengi sana waamini kwamba Diamond ni Freemason kweli. Kwa nini ameshindwa kujitetea au kwa nini ameshindwa kuruhusu kwamba mchungaji huyo atoe ushahidi ikiwa yeye sio Freemason? Manake kulikuwa hakuna ushahidi wowote. Kwa hiyo Diamond aliomba msamaha akijua kwamba siri yake itatoka hadharani. Usisahau kusubscribe account hii, lakini pia toa maoni yako kuhusiana na haya niliyozungumza, na kama unahisi una mawazo tofauti kuhusiana na hilo, toa comment yako, hata kama ni matusi pia andika kwenye comment hapo chini, nitasoma na nitakujibu kama ambavyo inatakiwa nijibu comment zote. So subscribe account hii, lakini pia usisahau kushare video hii kwa rafiki yako.